Mfasiri wa ishara ni Jackie Amondi, mimi wanakwetu walisalia kuniita Joe Hakonga Junior. Kwenye taarifa yetu kuu saa 3 usiku. Mtazamaji, uchaguzi wa viongozi wa shirikisho la soka nchini FKF tawi la Busia umekamilika hii leo, huku Hilary Musundi akiibuka mshindi kwa wadhifa wa mwenyekiti, naye mwanahabari mkongwe kaunti ya Busia Ruben Olita akishinda mkufunzi wa timu ya Homeboys Nicholas Muyoti kwa wadhifa wa katibu mkuu. Taarifa hii iliandaliwa na kutiliwa sauti na mwanahabari wetu Robert Malala.
Kwenye uchaguzi ambao ulifanyika mjini Busia na kuhusisha wajumbe 9 kutoka kwa timu za soka zinazotambulika kaunti hiyo, Hilary Musundi alipata kura 5 huku mpinzani wake William Musumba akipata kura 4.
Hilary? Hilary? Hilary Musundi?
Katika wadhifa wa katibu mkuu, kocha wa timu ya Kakamega Homeboys Nicholas Muyoti ambaye amezoa kura 4 ameonyeshwa kivumbi na mwanahabari Ruben Olita aliyezoa kura 5. Kwa upande wa afisi ya mweka hazina, Bernard Onyango ameshinda kwa kuzoa kura 5 huku mpinzani wake Moses Opoloko akiridhika na kura 4 peke yake. Vilevile akina dada hawakuachwa nyuma, ambapo Josephine Ogola aliibuka mshindi kwenye wadhifa wa mwakilishi wa wanawake kwa kuzoa kura 7 huku mpinzani wake Ann Otiti akipata kura 2. Akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi tu baada ya uchaguzi huo, mwenyekiti Hilary Musundi ameelezea kufurahishwa na nafasi hiyo, huku akitoa changamoto kwa viongozi na wenyeji wa kaunti ya Busia kuwekeza pakubwa kwa mchezo wa kandanda ili kurejesha hadhi ya kaunti hiyo kwenye umaarufu wa soka.
I congratulate my team. I also congratulate our opponents for having given us a good race. For the first time, we are now a county. We are now a branch, now Busia branch. And football has been devolved. Our office will begin by going down to the roots to look at the youths. And we urge the parents, the teachers to support the young people. Request our leaders, the county government, members of parliament, and other stakeholders to come up and support these teams. In fact, the financial problem of teams is all over the country. Yeah. And another thing is we also need facilities.
Kwa upande wake, katibu mkuu Ruben Olita amefichua kwa swala la ukosefu wa ufadhili limechangia pakubwa kwa kudidimia kwa soka katika kaunti hiyo licha ya kuwa na utajiri wa vipaji, na sasa watafanya kila juhudi ili kutafuta wafadhili.
Jambo ambalo limefanya kiwango cha mpira kudidimia katika kaunti la Busia ni kukosa kupata ufadhili. Kwa hivyo tutahakikisha ya kuwa tuna maproposals mingi kwa hizi makampuni nini, ili at least hizi clubs ambazo zinashiriki zinapata ufadhili. Kuta sometimes hata kwenda kucheza mpira tu unakuta kupata hata transport peke yake ni ngumu kwa vilabu. Kwa hivyo tukishafanya hivyo tutahakikisha ya kuwa at least kiwango cha mpira kimeimarika. Utakuta ya kuwa like Teso region there were only two teams from Teso region, that was Kakalet and Boca Junior. So there is no, which means therefore there is no league in Teso region. Kwa hivyo sasa we are going to sit down and ensure that from now onwards league itakuwa inacheza kila mahali so that the next election we shall have even more than 50 delegates.
Wakati huo huo, kocha wa timu ya Kakamega Homeboys Nicholas Muyoti amekubali kushindwa, japo ametoa changamoto kwa viongozi hao wapya kuhakikisha kuwa timu nyingi zinasajiliwa ili kuongeza idadi ya wapiga kura wakati wa uchaguzi ujao.
Kwanza kabisa tuta congratulate our opponents kwa hiyo fight ambayo imekuwa close na tunawashukuru kwa hiyo fight. And then pili pia tuta congratulate zile team ambazo zilikuwa zinapiga kura ambazo zilikuwa timu 9. Hiyo tu kwao kuja na kuwa pale, tunawashukuru sana. Hihi wale ambao wamechaguliwa waendelee kufanya kazi na sisi tutakuwa pamoja nao katika hii kazi ya kutengeneza mpira Busia County. Lakini muhimu kabisa ni waangalie hiyo register na at least next time tukuwe na timu nyingi zile zitawakilishwa. Pia upande wa matimu waangalie sana kwa sababu timu zetu hazijawakilishwa kule katika KPL na NSL.
Tungependa sana matimu zetu zipate huu, tuangalie, watafute sana wapate udhamini so that tuweze kuwa na timu ambazo zinatuwakilisha katika top tier.
Alex Omolo pamoja na Mark James Okunyuk ni baadhi ya mashabiki wa soka katika kaunti ya Busia.
Ningeomba mshikane mkono, mfanye kazi kwa bidii, mrudishe kiwango ya mpira katika kaunti ya Busia ili klabu za Busia zote ziamuke, ziweze kuonyesha Kenya mzima kuwa soka imezaliwa Busia katika nchi hii.
Ni uchaguzi umekuwa mzuri na umekuwa ile transparent, na ninaona hiyo ofisi ambayo imechaguliwa ambayo inaongozwa na Chairman Hilary Musundi na Secretary General Mr. Olita wataipeleka hii soka mbele. Hiyo tu ndio ningeweza kusema. Naona kama kuna matumaini mbele ya kufufua football hapa Busia County.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa kuisoma taarifa hiyo. Mtazamaji, mvulana mmoja kutoka kijiji cha Ihonje eneo bunge